Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yaazimia mambo matatu uwekezaji bandari, habari katika ukurasa wa 3. Mahojiano maalum, Samba Kalia asimulia chimbuko kuwa kiongozi, asema alivyo ni malezi ya wazazi wa JWTZ. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia ampongeza Rugambwa kuwa kardinali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kustaafu magonjwa sugu sababu kuugua akili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Tanzania yataka mbinu kukabili rushwa, habari katika ukurasa wa 2. Hoteli 5 za ungua Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika India kuwekeza trilioni 1 huduma za maji, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni agizo la Waziri Mkuu Lagota ni la kutaka mafuta kwa mikoa ya kaskazini na kusini yachukuliwe bandari za Tanga, Mtwara. Wadau waibuka wakieleza ugumu katika utekelezaji, waja na mapendekezo mapya kumaliza tatizo. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Askofu Rugambwa ateuliwa kardinali, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dedi Roria achongewa kwa Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. UDOM yazalisha shanga za kioo, habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kukwama upanuzi Mloganzila chanzo kusuasua kwa huduma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Sababu hoteli 5 kuungua moto Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Papa mteua Askofu Rugambwa kardinali, anakuwa kardinali wa 3 nchini, wa pili kutokea Kagera, anachukua nafasi ya Pengo aliyestaafu 2019. Kanisa la funguka, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yawashukia watakaoleta mpasuko, habari katika ukurasa wa 4. Ndege zisizo na marubani kulinda bomba la Tazama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Hoteli za ungua moto Zanzibar, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika mwekezaji mzawa avunja rekodi, aishangaza serikali, habari ni katika ukurasa wa 5. Watatu wanusurika kuliwa na fisi, habari katika ukurasa wa 9. 22 wauawa shambulizi la anga Sudan, habari katika ukurasa wa 19. Serikali ya India kutoa trilioni 1 upatikanaji wa maji, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilichojificha matukio ya watoto kujinyonga, wataalamu wa saikolojia, viongozi wa dini wataja sababu zinazoshtua. Undani habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwinyi ataka Afrika iongeze nguvu vita kuikabili rushwa, habari ni katika ukurasa wa 18. Ndege mpya mizigo ATCL yaanza safari, habari katika ukurasa wa 4. Wezi waua mtoto wakisaka fedha za TASAF alizopewa mama yake mzazi, habari katika ukurasa wa 18. Songwe yatajwa kuathirika biashara haramu ya binadamu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Azam ya paa Tunisia kuanza kambi, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Dr. Mwinyi, Afrika ipambane na rushwa, asema ni janga linalodhoofisha uchumi, habari katika ukurasa wa 2. Serikali yatoa bilioni 208 kujenga sekondari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TRA Zanzibar ya kusanya bilioni 454.9. Habari katika ukurasa wa pili. Syria yaifutia kibali cha utangazaji BBC. Habari katika ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 60 JKT Taifa limejengwa, Rais Samia kuhitimisha kilele cha maadhimisho leo, akishuhudia makubwa yaliyofanywa na JKT kwa namna lilivyoshiriki miradi mingi ya ujenzi, kilimo, ufugaji na ufundi. Limedhihirisha dhana ya kuwa jeshi la kujenga taifa. Ikulu ya Chamwino ni moja ya historia na kielelezo cha kazi kubwa iliyofanywa na JKT nchini. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga. Wa Machinga limeandika chama tawala Rwanda chaipa kongole TPA kwa ufanisi bandari. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa acharuka kasi ndogo ujenzi wa kituo cha afya Mtwara. Mneki Mlao awataka vijana kumsemea Rais Samia bila woga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuongoza miaka 60 ya JKT leo, kushuhudia mafanikio lukuki yaliyofanywa na jeshi hilo la kujenga taifa. Yapo mafanikio katika miradi ya ujenzi, kilimo na ufundi ambayo yanaonyesha dhana ya kujenga taifa. Masauni ya waonya wanaotumia vibaya uhuru wa kujieleza. Rais Samia ampongeza Askofu Rugambwa kuteuliwa kuwa kardinali. Ndege ya Tanzania iliyokuwa inashikiliwa Uholanzi yarejea nchini. Mradi uboreshaji usalama milki za ardhi suluhu kwa migogoro. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumatatu ya leo. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Barrick North Mara ya ukuna mwenge wa uhuru, utekelezaji wa miradi yake kwa jamii yawa kivutio kikubwa. Kiongozi wa mbio za mwenge asema mradi wa maji Nyamongo umekidhi vigezo vyote. Mradi huo wa maji Nyamongo unaohudumia wanakijiji 35,000 umegharimu shilingi milioni 999 kutoka fedha za CSR kuwezesha wanawake zaidi kugombea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM yatia mguu sakata la bandari. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele hii ya Mayele kufuru aweka ofa ya bilioni 2 mezani, Gamondi anza kupitia mafaili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Agosti 18 tarehe ya kuanza kwa msimu mpya wa CAF. Lakini pia gazeti hili limeandika thank you 5 idadi ya wachezaji waliotemwa na Yanga hadi sasa. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho 3 zinatosha kabisa, Malone huyo hapa sasa zamu ya Brazil watatu, idadi ya nyota waliotangazwa na Simba hadi sasa akiwemo Malone. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika dili la Onyango lipo hivi kwa Lukaku ni pesa yako tu. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwinuka Mbabe gofu jicho la mwewe Edo Kumwembe mastawa Bongo walivyokula bata. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki Ulaya Julai 12 ni Manchester United versus Leeds, mchezo unapigwa saa 12 jioni. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti za Spoti lenye habari iliyopewa kipaumbele yametimia, mrithi wa Onyango atambulishwa, rais mpya ZFF au mwasikio wa habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele na jambo lake kafu. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Morocco kuondoka KMKM. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti za Spoti. Za Spoti limeandika ngumi kuanza kupigwa mwezi ujao Zanzibar, Morocco mabingwa AFCON 2023, Levi agoma kumuuza Kena. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za Sport. Tutazame sasa habari za michezo kwenye magazeti ya habari katika kurasa zake za nyuma.
Ninalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Simba yafanya kufuru, Gamondi kufyeka Juma Bangala. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dullah Mbabe atamba kumchapa Katompa, JKT Queens kuanza na Kenya CECAFA. Habari katika ukurasa wa 23. Lavalava msifu Diamond, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani. Wamachinga Sports limeandika hatima ya Mayele kujulikana leo Yanga Sports Club. Ferdinand Chelsea watajuta kumuuza Mount. Chemalon Fondo ni mchezaji mpya wa tatu Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika FIFA yamteua mwanasheria wa Yanga kwa shughuli muhimu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanahabari michezo limeandika Feitoto ahidi makubwa Azam, mrithi wa Kisinda atajwa. Mwanasheria Yanga Sports Club aula FIFA. Jemedari Saidi afunguka kuhusu ishu ya mabosi Simba kumpangia kocha kikosi. Lakini pia gazeti hili limeandika De Gea aondoka Manchester United baada ya miaka 12. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Jamvi la Habari lenyewe kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika NMB yawashika mkono mashabiki wa Yanga. Hiki hapa kitasa kipya cha kazi Simba Sports Club. Habari katika ukurasa wa 14. Azam FC kuanza na Yanga Sports Club. Kajala ataja sababu kutunza tatuu ya Wema. Habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.